Navijua tatizo sivitafuti kwa sababu ya gharama. Watu wanalalamika pesa hawana, ni gharama, basi kaniletea, na ninashukuru tumetumia njia hiyo na vipimo hivyo vinaonekana YouTube. Katika YouTube zetu zote mbili ukienda utaona. Kwa hiyo ndio maana nimeweka picha hizi. Lakini kuna swali moja tu la kujiuliza, je, tukubali hichi au tukubali kile? Ni swali lako na ni jibu lako mwenyewe. Lakini vipimo hivi viko zaidi ya 14 kampuni zinaotengeneza vipimo hivi. Lakini baadhi ya watu wanaona wao wamekaa shule na wameelewa, wanasema kuna ziada, kwa maana kuangalia CD8, CD4, viral load, sijui na nini na mambo chungu nzima. Hatulikatai hilo, lakini kuna mwanya mmoja tu ndio tunaotumia na una msingi. Kwa mfano, mimi au yule au yule zaidi wameenda hospitali husika. Baada ya kufika hospitali husika, wakaonekana kati yao mmoja ana mistari miwili, mmoja hana mistari miwili. Swali langu nililojenga, hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti, sisi tumefungua mlango wa kupunguza muda. Tunapata sababu na picha ya kupunguza muda. Kama watu 6 ambao tumeenda leo, tumepata watu kadhaa. Mmoja, kilichonifurahisha zaidi, nitakuja kuzungumza mtu ambaye ni namba 4 nafikiri au namba 3, katumia mara mbili tu. Amekuja saa 5 kutoka Singida, kanieleza, kalia kwa furaha ya kuniona matatizo aliyopata wakati anakula karanga. Huwa anashangaa mtu anaizungumza karanga bila aibu, lakini kwa sababu anazungumza kwa msukumo wa ndio kazi yake, siwezi nikamzaidi. Lakini tambua 90% ya ndugu zako waliokuwa ndani ya taifa lako ambao wanatumia karanga wanapita kwenye mazingira si ya kawaida. Mangine wanaogopa hata kunambia kwa aibu na kwa uchungu wanaopitia. Lakini yeye kanywa mara mbili. Kwa hiyo saa 5 akapumzika masaa 2 akanywa tena. Tumepima yote, vipimo vyote vimesema negative. Ukienda YouTube utaona. Jiulize ni kwa nini. Lakini unaweza ukaenda mbele zaidi ukatizama uzito wake, ukatizame kiwango chake cha damu. Watu wamepishana, na hawa ukitizama wote wamepishana, tofauti kabisa, umri, uzito, jinsia, wamepishana. Kwa nitakuonesha picha ambayo tunaanza na namba 1, wewe utaenda kuitizama kabla na baada kwenye YouTube. Itakusaidia kuona nguvu ya chai ambayo tulikusudia kumpa ndugu yetu ambaye ni namba 3 ili aweze kuitumia tuweze kupata kile ambacho tunaamini tunakipata, ambao ni namba 1. Lakini ukienda YouTube, cha kuzingatia YouTube ni ile M. Lakini tarehe, tumeandika tarehe, tumeandika saa, tumeandika namba. Itakusaidia zaidi kuona. Bahati mbaya huyu alipima kabla ya kupima, lakini baada